Baada ya klabu ya Simba kutambulisha jezi zao, mengi yameibuka sana mtandaoni, hasa kwa upande wa wapinzani. Ninasema hawa ni watani wa jadi, wamekuwa wakishambulia sana jezi za Simba, kila mtu akizungumza la kwake. Lakini pia nilikuwekea story hapa muda uliopita kuhusu Haji Manara kwa kile ambacho amekifanya baada tu ya Simba kutambulisha jezi zao. Na kiukweli mtandaoni kwa muda huu hali ni mashambulizi tu kuhusu jezi za Simba, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Lakini pia kwa upande wao wenyewe wamefurahi, mashabiki naona wakiusifia sana uzi wao. Lakini pia tumeona picha za Hamisa Mobetto akiwa ametinga hizi jezi, amependeza kweli kweli. Japo ndio hivyo tena, mashambulizi yamekuwa ni makubwa sana mtandaoni, watu wakiponda jezi hizi, wapinzani wa jadi hawa. Sasa Haji Manara ameendelea tena na mashambulizi. Unafahamu anavyoamua kumshambulia mtu basi anakuwa anafanya kweli kweli. Nimeona kwanza ameposti picha yake akiwa amevaa hii jezi nyeusi ya Yanga, amependeza kweli kweli. Alafu kwenye caption Haji Manara akaandika, nina maswali matatu kwenu wanazengo wenzangu. La kwanza, nani kaona kwenye shumi zao makwapani kumewekwa vibanda vya Mpesa? Kama anauliza, alafu akacheka. La pili akasema ile 29 ni birthday ya Mohamed au umri wa Bimdashi? Kama anauliza, alafu kwenye mabano akasema new Kolokolo in town. Alafu la tatu akasema unahisi chawa gani aliyevujisha shumi? Alafu akacheka tena, kwa sababu kuanzia jana mtandaoni kuna baadhi ya sehemu zilionekana hizi jezi zimevuja huko mtandaoni na watu wakaanza kubashiri pengine hizi itakuwa ndio jezi za Simba, na ni kweli tumeona ni zile zile, kwa sababu tangu jana kuna baadhi ya sehemu zilikuwa zimevuja watu wakiwa wanaziona. Sasa hapa Haji ana maswali matatu. Kwa mfano hili la pili ambalo amesema ile 29 ni birthday ya Mohamed au umri wa Bimdashi. Jezi za Simba kwa nyuma zimeandikwa Mo 29. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakisema hiyo 29 pengine ni tarehe ya kuzaliwa ya Mo Dewji. Mo kupitia Twitter ameliweka wazi. Kuna mtu alikuwa anauliza kuhusu ile 29 akisema ni tarehe ya kuzaliwa ya Mo, lakini Mo akaja kujibu kwamba ile Mo 29 au ile 29 ni sabuni, kwamba sio tarehe ya kuzaliwa bali Mo 29 ni sabuni. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo tena, jezi hizi zimekuja na vitu vingi sana, watu wamekuwa wakizungumza kila mtu la kwake, wakishambulia. Lakini pia Haji Manara kama kawaida ameendelea sana na mashambulizi kwa uzi mpya wa Simba, au sio? Nataka uniambie wewe mtazamo wako ni nini hasa kwa hiki ambacho kiendelea mtandaoni kuhusu muonekano wa jezi za Simba, kila mtu akiongea kwake, wengine wakisema hivi hivi. Hebu niambie wewe una mtazamo gani katika hili hapa? Lakini pia kubwa ni kusisitize, endelea kutembelea blog yetu kupata habari nyingi kupitia www.snas.co.tz kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.